Wahenga na walimwengu wanasema hujafa hujaumbika. Usemi huo umetokea kwa kijana Amos Constantine Nguvumali, mkazi wa kijiji cha Kitete, kata ya Kanda, wilaya ya Sumbawanga vijijini. Amos Nguvumali ambaye amekutwa na changamoto kubwa ya uvimbe unaovimba katika eneo la shingo isivyo kawaida, ikiwa tatizo hilo limemuanza akiwa na umri wa miaka 6 mpaka sasa ana umri wa miaka 24. Hiyo imekuwa changamoto kubwa kwake inayoondoa furaha na kupoteza matumaini ya maisha yake. Amos Nguvumali anatamani kufanya mambo makubwa kama vijana wenzake na ana ndoto na kuamini kuwa siku moja atapona na kuwa katika hali ya kawaida. Amos Nguvumali anaomba msaada wa hali na mali kwa Watanzania wote wanaomsikiliza leo hii ili aweze kufanikisha azma yake ya kwenda katika hospitali bingwa Muhimbili kwa ajili ya matibabu zaidi. Amos anaeleza adha na changamoto anazokutana nazo kutokana na masaibu hayo yaliyomkuta ya kuumiza na kustaajabisha.
Nafanya kidogo, lakini zile za nyumbani nyumbani ndizo waga nafanya. Ila kazi ngumu waga ni shida sana. Ila kama kazi ngumu waga natamani kufanya, lakini kwa sababu jambo hili limeshanipata, ndio maana nashindwa kufanya na nili kazi ngumu sana, kwa sababu waga naogopa pengine, je, nikimtafuta na nili msichana, je, atakuja anichukuliaje mimi? Kwa sababu pengine naweza nikamtafuta na nili msichana, pengine iwe ni shida kwangu tena mara ya pili, na ndiyo maana waga naogopa kutafuta na nili msichana. Lakini msichana waga natamani ni muoe mwenye upendo ambaye atakuja kunivumilia na nili shida yangu hii, waga natamani sana. Kwa kweli mimi naombeni mnisaidie mimi ili nikatibiwe na nili huko hospitali Muhimbili, Dar es Salaam. Wana Tanzania wenzangu.
Mara usikiapo na kutazama video hii, usisahau kushare video hii na kusubscribe ili wafikie Watanzania wengi zaidi, ili Amos Constantino Nguvumali aweze kufikia malengo yake ya kupata matibabu stahiki ili kuondokana na tatizo linalo mkabili. Ndimi Asher Bernard Mfaume, Ukuu TV.